Wanaharakati Updates.
Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumpandisha cheo kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Susan Kaganda kuwa kamishna wa polisi, Wanaharakati TV inataka mfahamu Kamishna Susan kwa ufupi. Hapo awali Kamishna Susan aliwahi kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Baada ya hapo Kamishna Kaganda alihamishwa makao makuu ya polisi ambapo akawa Chief of International Relations makao makuu ya polisi, lakini baada ya kutoka kwenye kitengo hicho cha International Relations alienda nje ya nchi kwa kazi maalum. Kabla ya uteuzi huo alikuwa kamishna mwandamizi wa polisi SACP, ambapo cheo chake kwa sasa ni Full Commissioner SP. Kamishna Kaganda yeye alikuwa mwanamke wa pili kupata cheo cha juu cha polisi. Ikumbukwe aliyewahi kupata cheo hicho ni SP Alice Mapunda ambaye kwa sasa amestaafu. Tupate kwa ufupi clip za Kamishna Susan kipindi akiwa RPC Kinondoni.
Hii ndio Kinondoni ya BRN. Watu wakija wanatoa macho tu, inawezekanaje, inawezekanaje, wataona vinawezekana. Hatusemi kwamba askari wa kiume watakuwa likizo, lakini lazima wajue kwamba Kinondoni imesheheni maeneo yote. Hata wakisema tunapishana na risasi, wale askari wa kike wanapishana nazo. Awi? Nimewaambia kazi yetu inahitaji sana kutumia hekima. Nyinyi ndio mko exposed zaidi kwenye kuhudumia raia. Unamkamata mtunza funguo za BOT strong room, anazo mkurugenzi mkuu, na huyu ndiye wa pili ambaye ana funguo. Anakuambia naomba tafadhali niandikie niwaishe funguo hizi. Unakomaa, alafu kwenye mtandao unatuma chakati bado mpaka leo. Hiyo akili top. Wewe mtoa chakati umemkamatia pale, alafu naandika kwenye mtandao eti chakati bado. Tupime, tutumie hekima.